Waandishi wa habari, tunawashukuru sana kwa ujio wenu. Maana yake ni kwamba kuja kwenu tunaamini kwamba ujumbe huu utawafikia waziri wa TAMISEMI, utamfikia rais ambaye ndo wizara ya TAMISEMI, rais ndio ambaye ile wizara iko chini yake. Itawafikia pia wasimamizi kwenye halmashauri na hasa halmashauri yetu ya Mbozi ambayo ina majimbo mawili, jimbo la Vwawa na jimbo la Mbozi, pamoja na wadau wengine wote wanaohusika na uchafuzi huu. Maana yake mimi nauita sio uchaguzi, nauita ni uchafuzi. Sioni tofauti kubwa iliyopo kati ya mwaka 2019 na mwaka 2024. Tulidhani kwamba labda yale mambo sasa trip hii hayatakuwepo. Tumeshuhudia mambo ya hovyo na mambo ya ajabu. Ameongea mwenyekiti wa jimbo la Vwawa hapa, na mimi nitazungumza hapa mambo machache kuongezea yale aliyoongea. Kwenye majimbo yote mawili, jimbo la Mbozi na jimbo la Vwawa, baada ya wasimamizi wasaidizi huko kwenye vijiji kuengua wagombea wa Chadema, na niliweke sawa sawa hili, ni wagombea wa Chadema ndio walioenguliwa, wagombea wa CCM hamna aliyeenguliwa. Kwa maana yake hii vita hii ya TAMISEMI kwa wilaya ya Mbozi ni dhidi ya Chadema, wala sio vyama vingine, kwa sababu hamna chama kingine ambacho kina nguvu. Chama kikubwa cha upinzani ambacho kimetagetiwa hapa ni Chadema. Kwa hiyo baada ya wasimamizi wasaidizi kuengua wagombea kwenye ngazi za vijiji, na baadaye watu au wagombea wetu walikata rufaa kwenda kwenye kamati ya rufani. Mwenyekiti wa kamati ya rufani ni katibu tawala ambaye na watumishi wake ambao anafanya nao kazi pale na timu yake. Kwa majimbo yote mawili ni watu zaidi ya 160 waliopeleka malalamiko kwenye kamati ya rufani ambayo inaongozwa na katibu tawala wa wilaya ya Mbozi. Watu zaidi, wagombea zaidi ya 100, amini 160. Ndugu zangu, katika majina hayo 160 na kitu, rufani ambazo zimefanywa kazi, zilizofanywa kazi, jimbo la Mbozi ni watu 32 tu na jimbo la Vwawa ni wagombea 31 tu. Maana chukua 32 ukijumlisha na 31 unapata 60 ngapi? 63. Zaidi ya wagombea 100 hawajarejeshwa mpaka sasa ninapozungumza na ninyi. Hawajarejeshwa. Wamerejeshwa watu wagombea kama 63 tu kwenye majimbo yote mawili. Lakini katika wagombea 100 hao wote hao hamna mgombea wa CCM hata mmoja ambaye amepata dhahama hii au ambaye ameinguliwa katika hatua ya rufani. Yaani wote hao ni wa Chadema. Hii ni hatari sana kwa nchi ambayo tunaamini katika demokrasia, nchi ambayo tunaamini wanasema kuna utawala wa sheria. Ni hatari mno. Na niseme tu kwamba Chama cha Mapinduzi yako maeneo fulani tumejaribu kuwasiliana kwenye kata zetu huko, waliokuwa wamepeleka malalamiko kwenye kamati ya rufani, nafasi ya kwenye vijiji ni vijiji viwili tu, alafu kwenye vitongoji nadhani viko kwenye 11 hivi. Yaani Chadema tumepeleka 160 na kitu, Chama cha Mapinduzi wamepeleka malalamiko mawili kwenye vijiji, halafu vitongoji 11 CCM walipeleka kwenye hatua ya rufani, lakini vijiji viwili hivyo wameruhusiwa. Yaani wao rufani zao zimejibiwa kwamba mlikuwa sahihi kabisa. Na vitongoji hivyo 11 navyo wameruhusiwa. Ila sisi zaidi ya wagombea 100 wamepigwa chini kwenye hatua hii ya rufani. Hii ni hatari sana. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Nchimbi alizungumza akasema ametumwa na Mheshimiwa Rais kwamba makosa madogo madogo yapuuzwe. Makosa madogo madogo yafanye nini? Yapuuzwe. Kama mtu sio amekosea kuandika jina, kama sio amekosea kitu gani, kitu vidogo vidogo vile, si ndio? Vipuuzwe. Kwa sababu msingi wa wagombea wote kupatikana na kuwa na sifa ni kanuni ya 15. Katika kanuni zetu hizi, kanuni ya 15 ambayo anatakiwa awe raia wa Tanzania, ajue kusoma na kuandika kwa Kiingereza au Kiswahili, Awe mkazi wa eneo husika, maana kitongoji husika, au amejiandikisha kwenye eneo hilo. Kwa hiyo sifa zote wagombea wetu, sifa zote wanazo. Sasa madogo madogo haya, katibu mkuu wa CCM kwa maagizo aliyosema kwamba amepewa na rais, alishauri TAMISEMI iweze kuyapuuza ili waweze kurejeshwa wagombea wetu. Sasa na waziri wa TAMISEMI Mchengerwa alipoketi akafanya press siku chache zilizopita, alizungumza na Tanzania kwamba wamepokea ule ushauri, watafanyia kazi. Sasa matokeo yake ni kwamba wilaya ya Mbozi ndo hayo kuacha watu zaidi ya 100, na ambao wote hao wana sifa za kugombea, wote ni raia wa Tanzania. Wengine wako hapa na wengine hawajafika hapa kwa sababu ilikuwa ni taarifa ya dharura. Wote wana sifa, wanajua kusoma na kuandika, ni raia wa Tanzania. Hadi kuna mtu mmoja hapa amemaliza form 4, dada yetu mmoja hapa anakuja kuongea baadaye, anaitwa Viki. Amemaliza kidato cha 4, amesoma na matokeo yalikuwa mazuri na kila kitu yuko vizuri, eti alienguliwa hajui kusoma na kuandika, na tumekata rufaa kupeleka kwenye kamati ya rufani, ameambatanisha hadi vyeti vya kidato cha 4, wanasema hadi eti sio raia wa Tanzania wakati amezaliwa Harungu na wazazi wake weka Harungu na amesoma huko Harungu, tena alifaulu kwenda shule ya vipaji maalum, na uwezo kulinganisha na wale wagombea wengine wa kuungaunga Chama cha Mapinduzi, lakini wanakuja kumwengua na wameengua wagombea wote wetu wote ambao wana sifa kabisa. Sasa hili jambo ni jambo ambalo kwa kweli linafitinisha sana, linaleta fitna sana huko chini, ni swala linalojenga chuki sana na ni hatari kubwa sana. Na mimi niseme kwamba kama kweli Dr. Nchimbi alikuwa serious, kama kweli Mchengerwa alikuwa serious, hao wote yale yaliyozungumzwa ambayo imepuuzwa na kamati ya rufani, hatua zichukuliwe dhidi ya katibu tawala wa wilaya ya Mbozi, aweze kuondolewa kwenye nafasi yake, lakini pia hata msimamizi wa uchaguzi wilaya Mbozi hatua ziweze kuchukuliwa, maana wote hao ndio waliohujumu uchaguzi. Lakini pia na wengine wasimamizi wasaidizi, kwa sababu ni watumishi wa umma, wapo huko walimu, wapo watendaji, waweze kuchukuliwa hatua. Wakichukuliwa hatua, kusimamishwa kazi, lakini pia na hatua nyingine za kinidhamu, tutaamini kwamba alichozungumza Dr. Nchimbi, katibu mkuu wa CCM, alichozungumza Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI, tutajua kwamba kweli walikuwa ni watu wanazungumza vitu ambavyo ni sahihi na utekelezaji wake unaweza kufanyiwa kazi. Lakini kama hawatafanya hivyo, maanake tutajua wanaongea na vyombo vya habari, wanaagiza kwamba makosa madogo madogo yapuuzwe, alafu kibaki nyuma huku wanaanza kuwapigia simu kwamba komaeni, ondoeni hao watu wa Chadema. Tutajua ni wao ndio wanaoagiza kufanya uchafu huu, kufanya ujinga huu, kufanya hujuma hizi ambazo wanambozi hatutazivumilia hata kidogo. Hatutazivumilia hata kidogo. Tunajua mwaka 2019 palikuwa na uchafuzi na mwaka 2020 palikuwa na uchafuzi. Trip hii hatutakubali. Unaweza ukapotea njia wakati wa kwenda, lakini hauwezi ukapotea njia wakati wa kurudi. Leo wagombea wetu baadhi tulikuwa pale kwa katibu tawala, tumeenda pale, na kesho tunarudi tena kesho. Kesho kupitia ninyi waandishi wa habari tuwatangazie wanambozi, kuanzia wale wote walioinguliwa na wale walioteuliwa na viongozi wetu wa matawi na viongozi wa kata, tukutane kwenye ofisi ya katibu tawala wa wilaya ya Mbozi, kwa sababu huyu ndo adui namba moja wa demokrasia katika halmashauri ya wilaya ya Mbozi. Tunamtangaza kuwa adui namba moja wa demokrasia, na tujae pale. Kama ndugu zetu ambao wameinguliwa zaidi ya 100 hawatarejeshwa, halmashauri ya Mbozi hapa hatutaondoka, tutabaki pale, tutalala hapo hadi kieleweke. Tumekuwa wanyonge kwa muda mrefu, tumeteswa kwa muda mrefu, sasa basi, sasa basi. No hate, no fear. No hate, no fear. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, niseme tu kwamba Baada ya kuzungumza haya, kwa sababu mwenyekiti wa wilaya yuko hapa, atazungumza naye mambo mengine. Kesho tuwe tayari kuhesabiwa. Utakaye kuwa unakuwa muoga, unaogopa eti kufa, utapigwa risasi, utapigwa na polisi, utakamatwa, utawekwa ndani. Kama hutakufa kwa risasi, utakufa kwa ukimwi. Kama hutakufa kwa ukimwi, utakufa kwa ajali. Kama hutakufa kwa ajali, utakufa kwa malaria. Kifo ni kifo. Tofauti kati ya mtu jasiri na mtu ambaye ni muoga inakuja kuwa ni historia ya marehemu. Ogopa atakapokuja kusema, wanaambia watoto wako kwamba baba yako alikuwa ni muoga sana na wewe sio kama baba yako. Lakini utakapoambiwa kwamba baba yako alikuwa jasiri, alikuwa mpiganaji, maana yako unajenga hata historia ya kizazi chako, watoto wako na jamii inayokuzunguka kwa jumla. Ndugu zangu, baada ya kuzungumza haya, kuwa tayari kuzuia marehemu asipige kura Mbozi kwa mara ya kwanza kabisa. Labda akapige kura sehemu nyingine, labda akapige kura Zambia, lakini sio Mbozi, kwa sababu tunafahamiana. Ichenjezi wanafahamiana, Mlowo wanafahamiana, Mahenjo wanafahamiana, kila sehemu wanafahamiana. Tutazuia marehemu kupiga kura, tutazuia wale ambao hawana sifa, ambao wana miaka chini ya 18 watazuiliwa kupiga kura. Tutakuwa tayari kufia kwenye uwanja wa vita siku ya tarehe 27. Asanteni sana, Mungu wa mbinguni awabariki.